Ina maana gani?
Sio kindege tu, na jiwe ninalo.
Na jiwe. Ehe, vinaashiria nini siku ya leo kubeba ndege na jiwe?
Ubaya ubwela, ubaya ubwela,
Lakini ubaya ubwela umeenda vibaya, wapinzani wamewabutua.
ubaya ubwela, haujaenda vibaya, umekuja vizuri. Unajua wameni surprise. Yaani wachezaji wangu wamenionyesha game nzuri, wamecheza vizuri na sikutarajia kama wachezaji wangu watacheza hivi, utazani wamezoeana miaka mitatu.
Hawakutarajia.
Yaani sikutarajia kabisa, kwa sababu nimewatoa timu tofauti tofauti, karibia wachezaji 14 wote, na wameperform vizuri, wamecheza kwa heshima, wameheshimu mchezo na wameona game imekuwa nzuri, dabi imekuwa nzuri, haina makando makando, tumeenjoy hakika mashabiki wa
Ila ubora wa wapinzani ulikuwa wapi mpaka siku ya leo wakaondoka na ushindi, kitu ambacho kimewafanya nyewe mnyong'onyee?
Ubora sio mkubwa sana ukiutizama, ila ubora upo upande wa Simba Sport Club kwa sababu tumewaonyesha kitu tofauti na wao jinsi walivyotarajia kukiona. Tumeonyesha mchezo mzuri ambao hawakutarajia kama tunaweza tukacheza hivyo. Hakika tumeonyesha game nzuri.
Utofauti wa kikosi cha Simba msimu uliopita na msimu huu kwa upande wako ni upi?
Kwa kikosi hiki hapa na imani, kwa sababu kwa kikosi kilichopita tulikuwa na makando makando mengi sana ndani ya klabu, ndani ya viongozi, ndani ya benchi la ufundi, ila kikubwa sasa hivi tuko 50-50. Mashabiki 50%, wachezaji 50%. Yaani sisi sasa hivi mashabiki tuko Bennett pamoja na wachezaji wetu na benchi la ufundi na viongozi wetu. Hatutowanena vibaya, hatutowasema vibaya, kwa sababu wametuletea wachezaji wenye quality kubwa, wachezaji wenye umri mdogo, wachezaji ambao hatuwezi kuhangaika nao mno. Ndio maana tuko nao Bennett, hatuwezi kuwatupa. Tunawapa tu ligi itakapoanza. Mechi tatu tu za mwanzo. Sawa.
Shughuli imeisha.
Yaani watakapokuwa pamoja wakiungana kabisa kabisa, hii sasa inacheza kitimu. Hakika hapa Tanzania hatuna timu ya kucheza na sisi kwa sababu itakuwa ni mpira mpira.
Kwa upande wako kikosi chako ulivyokiona, ubingwa mnauchukua?
Hiyo ni lazima. Yaani hiyo waandishi, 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 ubaya ubwela.
Mpinzani anasema ya kwamba ubingwa anauchukua msimu huu.
Mimi nawaambieje? Undugu mmala kacholili kachola.
Kachola.
Yani maanake undugu umeisha, aliyekuja kaondoka. Kwamba vipi Yanga bingwa misimu 10. Yeah.
Wapinzani wanasema ya kwamba wamewazika kwa sababu ya vazi mlovaa la sanda. Ni kweli mmezikwa?
Sio kuzikwa. Hata yeye pua yake imeangalia chini atazikwa.
Ndio amempa chakula huyu.
Pua yake imetazama chini naye atazikwa. Yaani ili vazi kila mtu atalivaa. Yoyote yule ambaye anapumua pumzi yake nzuri, ili vazi atalivaa.
Kila mwenye kujua sanda lazima awe nayo chumbani. Anayejua kwamba Mwenyezi Mungu yupo, lazima anunue sanda yake akae nayo nyumbani.
Uwezo ukatembea na sanda ukiwa hai.
Muislamu yoyote anayejua. Sasa huyu hajui.
Watu wanasema ya kwamba Edwin Balua kaanza, lakini Chama Mwamba Lusaka kaanzia benchi. Kwa upande wako hii kauli imekaaje?
Edwin Balua ana mkataba karibu yani wa miaka 3 na yule Chiba ana miezi 6.
Chiba ni nani huyo?
Chiba ana miezi 6.
Ni nani huyo?
Yule Chiba yani miguu imepishana namna hii, Chiba ana miezi 6.
Mwamba Lusaka?
Sijajua. Sijamtaja. Sijamtaja mimi.
Hawa
Ana miezi 6 amepewa, amesema mwaka mmoja. Wanamwangalia kwanza, wanamtazama.
Wanamtazama.
kuja na njiwa.
Kwa upande wako unamuonaje akiwa pale katika jenzi za Udugu Mala?
Haya ni husu, naangalia timu yangu.
Kwani ya kuhusu sikatokea huko?
Nimekuja uwanjani hapa kuitazama performance ya wachezaji wangu na benchi langu la ufundi basi. Mimi sikuwa busy kuiangalia Yanga sijui inachezaje. Nilikuwa namwangalia Fredi anachezaje mpira. Nilikuwa namwangalia wachezaji wangu wanachezaje. Yaani muda wote mimi nilikuwa busy kwa ajili ya kuangalia wachezaji wangu.
Sisi tuwaambie tu Yanga, tuwaambie Yanga washangilie vya kutosha.
Hakika wamenifurahisha mchezo mzuri walionionyesha.
Tuongelee Kibu Dennis kwa upande wako, performance siku ya leo umeionaje kwa Kibu Dennis?
Ni mchezaji mkubwa, yani hajakaa pamoja pre-season pamoja na timu, sawa? Pamoja na timu hajakaa pre-season, yani kikubwa ameonyesha mchezo mzuri. Hajaungana na wachezaji kwenye pre-season, amefanya nao mazoezi tu karibia mechi 4, lakini tayari umeona ni mzoefu wa hizi mechi, mzoefu wa hizi dabi, tayari ameonyesha mchezo mmoja mkubwa na tunashukuru Mungu Kibu Dennis ameperform vizuri.
Wanasema wanaogopa mawe.
Mimi nataka kuambia kitu kimoja. Ningekuwa mtu wa kupiga mawe mpaka sasa hivi nishawapiga. Mpaka sasa hivi nishawapiga mawe tayari.
Sasa ndo wanaogopa.
Hivi toka natoka uwanjani huko nimepishana mashabiki wangapi wa Yanga?
Nimepishana mashabiki wengi sana wa Yanga, lakini
Lakini hujawapiga.
Jiwa anatoa nje, jiwa anatoa nje.
mimi na furaha, mimi niko na happy na enjoy mechi ya leo. Yaani hata wangenifunga 4, hata wangenifunga 10, lakini nimeenjoy kikosi changu. Basi
Ubaya ubwege.
Man of the match kwa siku ya leo kwa upande wako ni nani?
Wanamuita Dibola. Sawa, namba 10.
Sana wamecheka bwana.
Wamecheka, wameona mchezaji jinsi alivyo perform.
Hawa na akili kama za tajiri hawa.
Wanamjua.
Wamemuona
Kamlaza Manara nyumbani ajaje uwanjani.
alivyocheza. Kacheza game nzuri.
Debola huyo. Manara kalala nyumbani ajaje uwanjani.
Mtu mzima
Shuti la juzi.
Nini bwana?
anakacha vijana wake.
Simba Day.
Nasema ana pressure.
Yule mtu mzima hawezi akaja uwanjani, vijana wake tupo.
Lile shuti la juzi lile. Shuti.
Vijana wake tupo, anakujaje mtu mzima?
Niwape siri moja tu. Niwape siri moja.
Mtu mzima anakujaje uwanjani wakati vijana wake tupo?
Manara angekuja uwanjani leo angepigwa na mashabiki wa Yanga.
Hajagi uwanjani, apigwaje?
Kwa nini wampige?
Kwa nini tumpige?
Kwa sababu gani?
Mpigaje?
Kwenye mechi yake wakati anahojiwa na waandishi wa habari, wakati anahojiwa na waandishi wa habari, yeye mwenyewe akasema tutakapowafunga Yanga.
Hii kazi ndogo. Hii kazi ndogo.
Anazungumza na waandishi wa habari hapa, anasema tutakapoifunga Yanga.
Mwandishi habari wewe hapo utakuwa.
Yule Manara anazungumza
Hiyo ndio sababu ya kuto.
Mwandishi habari wewe.
ina maana hilo yake bado iko Simba. Ule mwili tu upo Yanga.
Mwandishi habari wewe. Mtaje mwandishi habari.
Mwili upo Yanga ule.
Amekimbia anakimbia.
Anapiga pesa tu. Anapiga pesa tu.
Yeah, twende kidogo.
Haya, hongereni siku ya leo kwa ushindi mliopata.
Naam.
Hongera kwa ushindi uliopata kwa siku ya leo, furaha yako ikoje?
Furaha yangu ikoje? Najimalizieje sasa furaha yangu Yanga tunachukua kombe.
Umechukua kombe la jamii au kombe la
Kombe la Afrika sio ngao ya jamii, tunachukua ligi kuu na kombe la Afrika kwa sababu msimu uliopita nilishia robo finali, sasa hivi nachukua klabu bingwa Afrika. Yeah.
Una lipi la kuambia Azam FC kuelekea fainali itakayochezwa tarehe 11 hapa hapa Benjamin Mkapa?
Sasa Azam FC mtoto anatumwa dukani, Azam FC ni mtoto wangu.
Wameshinda 5 leo lakini.
5 kama ameshika kwa nani? Kwa nani? Kamfunga nani?
Kamfunga Kosi siku ya leo ngao ya jamii.
Kosi nani? Kosi nani kwangu? Kosi nani kwangu?
Kosi kwako nani?
Nani kwangu? Kosi nani? Mimi simjui timu.
Timu.
Yaani mimi hapa katika ubora wa ligi kuu Tanzania namjua Simba na Yanga tu. Simjui zaidi ya Simba na mimi. Kwa hiyo mimi ndio bingwa wa Afrika.
Unamjua tu Simba na wakati Azam FC wao ndo wanaenda kule klabu bingwa na nyie.
Mtoto mdogo amepeleza tu, amepenya kwa sababu Simba wenyewe wazembe. Yeah.
Tuna lipi la kumwambia Mwijaku ambaye alitoa kauli ya kwamba siku ya leo
Tukuletee mke wetu.
Atuletee mke wetu bwana.
Tunataka mke wetu.
Mke wetu. Tunataka mke wetu. Mwijaku, Mwijaku popote ulipo, Mwijaku popote ulipo, Mwijaku tunaomba mke wetu.
Tunataka tunaomba tuletee mke wetu. Tunaomba tuletee mke wetu Mwijaku.
Yaani kama tujaja mlangoni kwako, kama tujaja mlangoni kwako, Mwijaku kesi unatoa.
Kesi. Tunaomba tuletee mke wetu.
Yaani ngoja dada nikwambie.
Boda boda Mwijaku.
Kama Mwijaku anasikia hizi taarifa na kama hii itaenda on trend, Mwijaku asipotuletea mke wetu, polisi, wanajeshi wakae mlangoni kwake.
Wasiingilie watu wake.
Yaani wakae mlangoni.
Na mahali ya Mwijaku nimeiacha Kigoma ya mke wake.
Pati hivyo.
Nimetokea Burundi, mahali nimeiacha kule, arudishe mke huko. Sawa,
Arudishe mke huko.
umetokea Burundi.
ana ndoa. Nimetokea Burundi nafuata Simba na Yanga. Mwijaku ana ndoa kwa siku ya leo Burundi. Sawa.
Asipotimiza ahadi yake ya kumleta mke wenu mtamfanyaje?
Tumemaliza. Japokuwa hakuna mchezaji hata mmoja wa Burundi uwanjani, lakini tuna support Yanga, ndio maana tuko hapa.
Yeah. Na kuna tawi Burundi.
Sawa?
Shukran sana.
Njiani. Sawa, Mwijaku arudishe.